Lakini msiharibu miundombinu.
Karibu tena mtazamaji wangu kwa mwendelezo wa taarifa za leo. Tanzania, maandamano, vurugu, rabsha, vurumai zimeingia siku ya tano sasa, na leo hii nataka tuangalie matukio mbalimbali, siku ambayo basi Rais Samia Mama Suluhu Hassan anatarajiwa kuapishwa katika kambi la jeshi mjini Dodoma. Ni huzuni kubwa. Tafadhali, ikiwa wewe ni Mkenya, ikiwa wewe ni Mwethiopia, Muganda, wakati huu tuliweke taifa la Tanzania katika maombi. Matukio ambayo yametokea pale ni ya kusikitisha mno. Video zimesambazwa, watu wameuliwa kinyama, watu wameuliwa kiuhuni, na imebidi mashirika yale ya kutetea haki za kibinadamu yaingilie kati, na tayari wanaendelea kukusanya ushahidi, evidences, ili Mama Suluhu Hassan ashtakiwe katika Mahakama Kuu ya Kitaifa kwa sababu amehujumu haki za kiraia. Hatujui idadi kamili ya watu ambao waliuliwa na wanaendelea kuuliwa na maafisa wale wa polisi, jeshi la polisi nchini Tanzania, lakini ukweli ni kwamba idadi hiyo ni mingi na inazidi kuongezeka. Shirika moja hapa nchini Kenya limetoa tangazo, na kabla nikuchezee kanda hiyo ya video, ningekuomba sana kama ni mara yako ya kwanza kukutana na video hii, uchukue sekunde moja upige subscription.
We assure you that we have people in Tanzania who are documenting, who are following up on everything. We are making sure we have credible evidence that can be used not just in Tanzania but also at the international level, so that those responsible will be held to account. At this point in time, because of the internet blackout, the media blockage, this information is shared, but it is shared in a manner that will not put those who are collecting it at risk. And this information we are getting from within Tanzania, mainly in Dar es Salaam and Arusha. This is where we have the most number of complaints that are coming in, cases that are coming in. But as I said, once we have full connection with our counterparts in Tanzania, we will be able to verify and
Alafu kitu ambacho kinanishangaza ni kwamba niliona jana katika taarifa zilizotolewa na afisa wale wa idara ya polisi kule nchini Tanzania, alisema eti kuna watu walioingia Tanzania waliojifanya kama ni Watanzania kwenda kufanya uharibifu, na moja kwa moja nadhani alikuwa amelenga Wakenya, ni venye hakutaka kuzungumza. Na taarifa hii nimeifikiria na kuitafakari kwa kina. Huenda anasema Wakenya waliingia nchini Tanzania eti wengine wajifanya ni waendeshaji bodaboda. Swali ni je, hawa ni akina nani? Huwezi niambia, huwezi anza kutoa kisingizio eti Wakenya ndo waliingia Tanzania kuja kufanya vurugu. No, Wakenya walikuwa wanataka kuwasaidia. Wengine waliuliwa kule Namanga, poteza zaidi ya watu 4 kwenye boda waliojaribu kuingia nchini Tanzania. Na sasa hivi katika miji kama Dodoma, Arusha na Dar es Salaam, hali si hali, maandamano yanazidi na wameweka curfew, lazima mtu atembee na identity card. Alafu wanatoa ilani eti yeyote ambaye atapatikana si Mtanzania na yuko pale, basi watawachukulia hatua za kisheria. Hii ni njia mojawapo ya kukandamiza raia wa kigeni. Mama Suluhu Hassan ajue hii dunia uongozi unaweza pata, mamlaka unaweza pata, lakini kila mtu atakufa. Si eti tunamtakia mabaya, lakini she should treat people the way she wants to be treated. Huwezi kandamiza upinzani, Huwezi ua raia kiholela, huwezi fanya machafuko, watu wanahangaika, biashara za watu zimepotezwa, hali ya uchumi imeendelea kudorora pale, watu hawana chakula, hadi baadhi za sehemu barabara zimefungwa, watu wanaishi kwa hofu. Hayo ndo maisha, hayo ndo maisha. Kwa hiyo hebu nikuchezee kanda moja video ikionyesha taswira na hali ya moja kwa moja hivi sasa ilivyo nchini Tanzania.
Oktoba na ambao kidogo ulionekana kuzua tumbo joto. Habari za sasa Bwana Hezron, hali shwari huko Tanzania?
Safi kabisa, Andrew Kilemi kutoka huko Nairobi. Hali ni tete hapa, maandamano yameingia siku ya tano kwa sasa, bado ni purukushani, vurugu, masuala ya kuchoma moto na vile vile kuzuia masuala ya usafiri katika maeneo mbalimbali ama miji mbalimbali kote nchini Tanzania isipokuwa Zanzibar, ambapo upande wa Zanzibar hali ni shwari baada ya kuapishwa kwa Rais Hassan Hussein Mwinyi.
Kumekuwa na ripoti kuhusiana na vifo vya watu huko Tanzania, lakini sijui iwapo kufikia sasa kuna idadi kamili, manake taarifa ambazo tunapokea hapa nchini Kenya ni kwamba ni maelfu tu ya watu ambao wameangamia kutokana na vurugu ambazo zinashuhudiwa nchini humo.
Kweli kabisa, vifo vingi vimeripotiwa katika maeneo ya miji mbalimbali, lakini hakuna takwimu kamili kufikia sasa. Kwa mujibu wa msemaji wa serikali hapa Tanzania, Gerson Msigwa, anasema kwamba hizo ni porojo tu, lakini kwa mujibu wa taasisi mbalimbali ikiwemo chama cha upinzani cha Chadema, inasifikiwa kwamba idadi inakisiwa kuwa zaidi ya watu 800. Maanake kuna picha kadhaa zinasambaa na vile vile katika tembea tembea zetu tumeshuhudia kuona baadhi ya miili ikiwa imetapakaa barabarani. Kwa hivyo ni kweli kuna vifo vingi vimeripotiwa, lakini idadi kamili haijaweza kuripotiwa, lakini huenda ikazidi zaidi ya raia 800 ama zaidi, kwa sababu ukiangalia bado hadi sasa maandamano yamechacha, hususan tangu kutangazwa kwa Mheshimiwa Samia.
Nimeona Rais wa Kenya ametaja katika taarifa yake, I take this opportunity to congratulate on behalf of Kenyans Mama Samia Suluhu Hassan. Nani alimwambia sisi tumefurahishwa na vituko za Mama Suluhu amefanya kule Tanzania? No. Na Wakenya wamemshambulia vikali sana, wamemzomea hadharani, wamemwambia wewe usituweke, usijihusishe sisi na huyo mla watu. Hebu tazama maoni ya Wakenya. David Murathe alisema same birds of the same feathers. Mwingine akasema one time speed was 180 kilometers per hour, now to 80 kilometers per hour, Sugoi Express. Mwingine akasema why not cut from the same cloth? Alafu mwingine akaja pale, unaona jinsi ambavyo Wakenya wamekasirishwa kutokana na congratulatory message yake Rais William Samoei Ruto kwa Mama Suluhu Hassan. Hiyo akasema birds has. Mwingine Wanjala, which people? Christine Ombai, which people of Kenya Omera. Stanley akasema Githinji name it's March 99%. Andy, birds of the same feathers. Kwa hiyo wanamlinganisha Ruto na Mama Suluhu, viongozi wanafiki kweli kweli. Prince, wait for your turn, Githinji. Anthony, count me out of Mr. Githinji. Felistas, don't include Kenyans. Patrick, birds of the same feathers. Hannah, on your behalf. Kwa hiyo wasiwachanganye Wakenya eti wamemsifia ama wamemuhongera Mama Suluhu kwa kushinda uchaguzi. Mwingine Woi Oria, Githinji, congratulations Githinji, just extend but don't express. Alafu mwisho kabisa ni huyu jamaa anajiita kama General Sigara akasema not on myself. How many days do we normally count presidential votes in Kenya with international electricity on? Tanzania did in 2 days without both. Don't you think you should not include fellow Kenyans in congratulating this woman? Uchaguzi hukuwa wa haki na huru.
Which Kenyans, Mr. President? Ben, which people, maybe your family. Mr. Githinji anaona mambo. Hey, a war on behalf of your staff, sir. Alafu mwingine ni Kabuye akasema no condolences za wakufi.